Hello, habari ni za saizi, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo nimekuja kivingine kabisa, si kivingine sana, ila nimekuja kivingine. Kwanza ni kushukuru wewe uliyeko hapo kwa kufatana nami kwa muda wote huo, na vile vile kwa kunipa feedback ya vitu ambavyo unavitumia na vinakusaidia. Kwa kweli mimi nafurahi sana kwa uwepo wako, nafurahi sana kwa kunisapoti, na usapoti wako sio kwamba tu usapoti ubule kwa sababu mimi ni Kessy, no, unanisapoti kwa sababu vitu navyokupa ni vitu vya uhakika na vitu ambavyo vinasaidia. Leo nimekuja na kinywaji kingine hichi hapa. Hichi kinywaji ni kinywaji kizuri sana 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 kwa wewe mwanamke na mwanaume. Leo hapa naongelea na wewe, niko na wewe hapa leo. Kwa wale wanaume ambao wanalalamika hawana hamu ya tendo la ndoa, yani hawana hamu ya seksi, na yani wanakuwa hata kama wakienda wanaenda mara moja inakuwa imeishia hapo, au kuna wale ambao wanasema kabisa kwamba hata mwanamke asimame pale hajisikii kabisa, sio kwamba anataka yeye, ni ile mwili haujisikii. Hili hapa ndo suluhisho. Na kuna wale ambao wanawake ambao wanafanya ile tendo hawajawahi kusikia utamu wa ile tendo, hawajawahi kuenjoy ile tendo, wanafanya just ku please their partner. Na vile vile yani si unajua naenda tu kwa sababu natakiwa nifanye hivyo, ila hawajawahi ku explain, yani hawajawahi ku experience raha inavyotakiwa. Hili ndio suluhisho. Na vile vile kwa wale ambao wanawake ambao wanakuwa na uke mkavu na harufu mbaya, yani kuna uke mkavu, kuwa na harufu mbaya, na vile vile kuto kujisikia hamu yoyote. Hii ndio suluhisho. Sasa ni nini na inafanyaje na tunaandaaje? Fuatana nami kwenye uandaaji. Haya, jina langu mimi ni Kessy. Ukitaka kunifuata Instagram nitaacha hapo, na vile vile Facebook nitaacha hapo, na vile vile kwa wenye shida binafsi namba hizi hapo. Namba yangu ya WhatsApp naitaja kwa mdomo na maandishi. Ya kwanza ambayo nimeikalili sana ni hii ambayo natumia muda wote, alama ya kujumlisha 277 277 47 064 974. Hii namba nimeikalili sana. Sasa wewe iandike kama ilivyo, utanipata. Unaponipata please, please, narudia mara kumi kumi, nenda straight kwenye point, straight kwenye point. Hai, mimi fulani natoa namba yako sehemu fulani, nahitaji kitu fulani, full stop. Sio usianze habari hai. Nenda straight kwenye point, tutasalimiana baadaye. Haya, twende kwa jinsi gani ya kuandaa. Na hai, I'm so excited. Hii utaniuliza, hii anakunywa mtu yoyote aliye mzima, aliye mjamzito, ambaye anatafuta mtoto, yote anakunywa na inamsaidia vizuri sana katika kukuweka mambo sawa. Haya, asanteni na karibuni sana. Kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na hii hapa ni juisi. Mimi nimepata juisi. I say nilihitajika nipate tunda nikuelekeze jinsi gani utakavyoliandaa liwe juisi, ila bahati mbaya Tunda lililokuwa limebaki limekuta wameshalitengeneza juisi hapa nyumbani, na nikaomba wanipatie hiyo juisi, ila nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Hii hapa ni juisi ya watermelon. Watermelon ambayo ni tikiti maji kwa Kiswahili. Wote tunalijua tikiti maji, wote tunalijua tikiti maji, right? Na tikiti maji namaanisha watermelon. Hii ni 100% juice ya watermelon. Sikupata tunda kwa sababu matunda kwetu tayari yameshaadimika, na lililokuwa limebaki nimekuta tayari wameshatengenezea juisi. Sasa basi, watermelon tunajua faida zake ni nyingi sana. Watermelon lina 92% ya maji, yani asilimia 92 ni maji tupu. Na hivyo hivyo linavyoingia mwilini linafanya kazi nyingi sana, ila kwa sababu kwa leo, kwa somo la leo nilenge kwenye somo ambalo tunaliongelea hapa. Asilimia 8 iliyobaki katika watermelon ni ile imejaa virutubisho katika sexual, katika hormone na katika libido kwa Kiswahili vizuri. Kwa hiyo sasa watermelon itaenda kukusaidia, kwanza itafresh uchafu wote katika mwili wako, vile vile hizo nutrition zilizobaki ambazo ni nzuri sana kwa fertility, zina boost ufanyaji kazi wa damu hasa kwa wanaume, yani inaenda, yani inafanya kazi kwa wanaume, inaenda, yani damu inaenda kwa kasi kwenye zile sehemu zetu zile, hivyo inakufanya ufanye kazi kwa wakati mrefu na vile vile uenjoy tendo. Kwa wanawake pia inaenda inafanya kazi nzuri sana katika kukupa action na kukufanya uwe active. Vile vile itakusafisha na kukuondolea harufu mbaya, namaanisha mchanganyiko nitakaokueleza hapa. Hii ni watermelon. Narudia, ni juisi ya watermelon. Watermelon sehemu zingine zapatikana sokoni ama supermarket ndio utapata. Mimi nimepata juisi. Ukishapata ile tunda utaliandaa, itakuwa ni juisi, utatengeza juisi, utapata kama mimi nilivyopata hivi. Haya, kitu cha pili tutakachokuwa nacho, ni hii hapa. Hii ni chocolate, ila hii chocolate sio chocolate ya kawaida, ila ni dark chocolate. Dark chocolate. Hata ukienda dukani utaipata kwa jina la dark chocolate, chocolate nyeusi. Hii dark chocolate tunaitumia leo kwa nini? Faida ya dark chocolate kwenye upande wa fertility na libido, dark chocolate huongeza kasi ya utiririkaji wa damu maeneo ya sehemu za uume, hivyo hukufanya mwenye nguvu na active katika kupelekea, yani, na vile vile hupeleka taarifa kwa haraka sana katika ubongo kwamba sasa uko kwenye action. Kwa hiyo ukufanya wewe uwe active na mwenye nguvu nyingi sana. Na vile vile naweza nikasema mchanganyiko huu, naweza nikasema kwa upande wa mwanaume utakuwa ni Viagra. Na kwa upande wa mwanamke usisahau ina wingi wa amino acid ambayo ni nzuri sana kwa upande wa mwanamke. Inaenda vile vile inakufanya wewe mwanamke ujisikie vizuri na uenjoy tendo, na vile vile hata kama ulikuwa mkavu unakuwa tayari una ile dalili za upokeaji wa tendo lenyewe, kwa sababu inapeleka damu kama inavyopeleka damu kwa kasi sehemu za uke, kama inavyopeleka kwa mwanaume, Inaipa taarifa ubongo kwamba uko kwenye sehemu gani. Sasa kwa wale ambao kwa wanaume wenye low sperm count, hii pia ni nzuri sana. Dark chocolate ni nzuri sana kwa sababu itaongeza sperm count zako, na vile vile utaenjoy tendo vile vile. Kama unatafuta mtoto utapata mtoto haraka sana. Ukifanya hii dozi kwa wiki 2 mfululizo, matokeo utaona mazuri sana. Sasa hapa itategemea sasa unataka kiasi gani na umepata chocolate kiasi gani. Kwa glasi moja ambao tutataka tumix hapa, unatakiwa unaiyeyusha. Kama utapata chocolate, dark chocolate kama hii hapa ya kwangu, utaiyeyusha. Ukishaiyeyusha, ngoja tuende tukaiyeyushe na maji ya moto. Haya, maji ya moto ndio haya hapa. Utapima tu kidogo, yani kikubwa ni kwamba unataka kuiyeyusha. Utaiyeyusha, utaweka maji kidogo ili iyeyuke. Tusubiri iyeyuke kwa muda. Kama utaifunika pembeni, kama utaikoroga ili uisaidie kuyeyuka, tutarudi baadaye kwa ajili ya kuiangalia imeyeyukaje. Haya, chocolate yetu ndio hii hapa, imeyeyuka kabisa. Yani uzuri wa ukiwekea maji ya moto inayeyuka kabisa, yani inayeyuka papo hapo. Yani hata sikusukua hata na muda wa kusubiria. Inayeyuka kabisa faster. Ehe, sasa sikia nikwambie. Bwana, muda ule nilikuwa samani, nilikuwa naongea kwa kujikanyaga kanyaga kwa sababu kulikuwa kuna mtoto amekaa. Nilikuwa naongea kwa kukwepesha kwepesha. Yaani ni hivi. Hii watermelon nisikilize sana, nishatimua hapo. Hii watermelon ni Viagra tosha. Yaani kwa wewe mwanaume, I say, unapoenda kutumia huu mchanganyiko, uandae kabisa kwamba kuna mwanamke unaye hapo, maana kitu kitasimama ndi. Na kwa mwanamke uandae kabisa kwamba sio unaanza kunywa sasa hivi ukitegemea Mr. amesafiri sijui. Wewe jiandae, unakunywa unajua kabisa kwamba mechi iko karibu. Sawa? Maana inavyosafirisha inasafirisha damu kwa kasi sana kuelekea kwenye maumbile ya uume na kufanya uume wako uwe imara na usimame sana na kwa muda mrefu, na vile vile sio tu kusimama bali uenjoy tendo. Hapa sasa tunaongea kitu uzima, si ndio? Haya, chocolate yetu, dark chocolate ndio hii hapa. Na vile vile kwa wale ambao wanatafuta watoto, hii hapa ni nzuri sana dark chocolate, pamoja na yani mchanganyiko wetu mzima ni mzuri sana kwa wale ambao wanatafuta watoto, kwa sababu inaenda kuweka mayai, inaenda kuandaa mayai vizuri sana hapa. Kwa hiyo hapa hii dark chocolate yetu imeshayeyuka, ndio hii hapa chocolate. Tutakachokuwa nacho cha mwisho, tutakuwa na cloves. Cloves ni Kiingereza, Kiswahili ni karafuu. Kiswahili ni karafuu. Naomba uangalie vizuri, sijui ukasema hii hapo ni nini? Ni karafuu hii jamani, ni karafuu ambayo kwa Kiingereza inaitwa cloves. Hii hapa tutataka unga wake. Nimeleta zote mbili ili uelewe ni nini nimechanganya hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa tayari imeshasagwa. Hapa tayari ni mdalasini, eti ni mdalasini. Ni cloves iliyosagwa, yani ni karafuu iliyosagwa. Tutachanganya humu kwenye chocolate yetu. Utaweka kijiko kidogo kimoja. Unaweka kijiko kimoja humu. Kijiko kidogo kimoja utaweka humo. Haya, hii ina faida gani cloves? Cloves kwenye huu mchanganyiko wetu inasaidia nini?
Karafuu kama karafuu ina wingi wa antioxidant ambayo hulinda ovaries za mwanamke pamoja na za mwanaume, na vile vile hulinda mayai inavyoenda kule kwenye mayai, hulinda mayai yasiharibiwe, kwa sababu mayai yanaharibiwa kwa njia nyingi sana na kwa muda, yani kwa njia nyingi sana, yani kwa njia yote ambayo inahusika na kuharibu mayai inaenda inaimarisha ulinzi. Na vile vile huongeza blood flow, yani usukumwaji wa damu kwa mwanamke, yani blood flow kwenda kwa kule kwenye sehemu ya siri, kwenye sehemu yako ya siri wewe mwanamke. Hivyo ukupa hamu ya tendo. Ikichanganywa hapa namaanisha sio kwamba tukinywa cloves yenyewe tu, ikichanganywa kwenye mchanganyiko huu, yani humu kwenye humu inaenda kufanya nini? Inaenda kuongeza action gani? Inaenda kupelekea yani damu kufanya kazi kwa kasi sana na kuteremka huko chini, na ambapo cha kwanza itakupa wewe hamu ya tendo la ndoa wewe mwanamke. Vile vile itaenda kubana misuli. Unajua unapokuwa na hamu ya tendo, misuli huwa inabana na kuachia, na unatoa ule ute ule, unadhani unaelewa ninachomaanisha. Ehe, hicho ndio inaenda kufanya. Na vile vile inaenda inasafisha sehemu zako za siri wewe mwanamke. Yaani inasafisha sehemu zako za siri na kuondoa harufu mbaya. Namaanisha hili zoezi lisiwe tu zoezi kwamba unakunywa sasa hivi, aliwe zoezi endelevu. Kunywa mfululizo wiki 2 mpaka mwezi. I say, kwa wewe unayelalamika unakuwa mkavu, ujisikii hamu, utakuja kunishukuru baadaye, sawa? Na sasa hapa utaikoroga humu, unaona ilivyokuwa. Nitaimimina kwenye juisi yetu, nitaimimina humu kwenye watermelon. Umeona jamani ilivyo? Hey, hey, hey. Mambo hayo. Haya, mchanganyiko wetu ndio hii hapa, smoothie yetu sijui ndio juisi yetu ndio hii hapa, umeiona mchanganyiko wa dark chocolate, karafuu pamoja na watermelon. Tunapata kitu mwake mwake, ndio hicho hapa. Sasa utakunywa kila siku. Kama unaweza kutengeneza nyingi, unaweza ukanywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ila ukiuliza inaanza kufanya kazi lini, ni inaanza kufanya kazi as soon as soon inavyoingia mwilini mwako. Sasa ili umaintain na uondoe tatizo kabisa, hutakiwi kukomea siku moja, unatakiwa uendelee hata mfululizo mwezi mzima kwa ajili ya kukurekebishia kila kitu kwenye mwili wako, na hatimaye utakuja hapa kunishukuru. Si unajua nikishaleta kitu kinakuwa ni kitu cha uhakika. Yaani utanishukuru kwa vitu vingi sana ambavyo itakusaidia wewe. Nionje kwanza. Wow. Very nice taste. Yaani ni taste nzuri sana. Sidhani kama itatoka ndani mwako. Nadhani utakuwa unakunywa mchana, asubuhi, mchana, jioni. Haya. Mimi naomba niishie hapa. Nikutakie jioni njema, asubuhi njema, siku njema. Kwa mnaouliza dark chocolate inapatikana wapi? Dark chocolate, yani ni chocolate nyeusi, sio ile chocolate ya kawaida. Don't ask me nikikosa nifanyeje? Please itafute chocolate nyeusi. Kuna chocolate ya kawaida na chocolate nyeusi. Hii inatakiwa hapa ni chocolate nyeusi.
Ndio inatakiwa. Nenda supermarket, ulizia, ukikosa unaweza ukaniagiza. Mimi si unajua kila kitu nakuletea. Ukiniagiza mimi na maana unaweka order. Ya, unaweka order na ituma. Kwa swali lolote comment pale chini, na kwa wewe ambaye tayari umeshawahi kuitumia hii, comment pale chini uniambie ilikusaidia vipi. Na vile vile namba ya simu please, natoa namba ya simu mtu anaponifuata WhatsApp anifate kwa shida binafsi. Shida binafsi namaanisha ya kwamba unahitaji kununua bidhaa, hiyo ndio shida binafsi. Sio unaanza kuniuliza kwenye somo ulisema kwamba chocolate tununue ipi? Sitakujibu maswali ya hivyo, siyajibu kiukweli, kwa sababu kuna comment section hapo ambayo unaweza ukacomment nikakujibu, na huwa najibu, na ndio section iliyopo kwa ajili ya kusaidiana kwa comment na kwa maswali na majibu na maoni. Unapokuja kwenye simu yangu ujue unakuja kibiashara, sio kuniuliza habari za masomo ambayo nimeshafundisha. Sawa? Aha. Kitu kingine tena, please, we unayechukua namba ya kwangu kwa ajili ya kuwasiliana na mimi, naomba uje straight kwenye point. Nadhani namba umeiona hapo juu inapita, umeandika kwa ufasaha, ukaandika ukaona niko kwenye WhatsApp. Namba zangu zote mbili ziko kwenye WhatsApp. Unapokuja basi labda nikusaidie jinsi ya kuandika habari, nimetoa namba yako YouTube, au nimetoa namba yako Facebook, au nimetoa namba yako sehemu fulani, ninahitaji kitu fulani na kitu fulani. Straight to the point. Sio mtu anakuja anakuandikia hello afu anatulia, habari afu anatulia. Sasa namba nyingine hujui, utaanza kujibu safi, nani mwenzangu? Tunaanza kuulizana nani, wa wapi, mimi fulani, wa wapi, umetoa wapi namba yangu? Sijui, tunakuwa tunapoteza muda mara nyingi sana. Kwa ambao huwa na wajibu wa message za short like, kama hizo ni wachache sana ambao huwa nawajibu, lakini wengi huwa siwajibu kwa sababu zinaleta usumbufu na kweli. Kwa sababu mfano mtu anakuja anakutesti habari, unaona message imeandikwa habari, unaona ngoja nijibu safi, nani? Mimi fulani. Unauliza fulani ni ndo nani, wa wapi? Wa sehemu fulani. Namba yangu umetoa. Yaani tunaanza sasa kuulizana, na wakati unajua sikujui na unajua sikujui yani wewe ndio unanifahamu na wewe ndio mwenye shida. Sasa tuanze kuulizana umetoa wapi namba, unataka ni Kwa kweli namba za nani, message za hivi zinakuwa ni usumbufu na tunakuwa tunajaziana conversation ndefu. Njoo straight to the point. Hi, mi fulani nimetoa namba yako sehemu fulani, nahitaji kitu fulani hivyo, na mimi nitakujibu. Cha kwanza subscribe, bonyeza kengele, kisha ndio unifate. Ndio swali la kwanza ambalo nitakuuliza kule kama umeshafanya hivyo, kwa sababu ndicho kilichotukutanisha hapa. Umekuja kwenye chaneli yangu, kwa hiyo ili uhitaji msaada zaidi lazima uwe tayari ni mwanachama wangu. Hata in case tunaongelea kitu fulani na kuambia rudi kwenye video ukaangalia kitu fulani, unaniambia sioni video, ina maana hauja subscribe, inakuwa tena haipendezi, si ndio? Umependa kazi yangu, please ni support kwa kusubscribe, bonyeza kengele, unaweza ukashare, na unaponifuata karibu sana, muda wowote nitakujibu. Asanteni, nawapenda. Enjoy, na nahitaji mnipe muendelezo wa hichi kitu.